Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes bana, nimesema yote hayo kwa sababu ni story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana na waja, na waja siku zote wamekuwa ni wepesi wa kuhukumu mambo, unajua zile, yani ni wepesi wa kutengeneza fanya vitu ambavyo havipo. Yani mtu akiamua kuzungumza jambo tu na mtu analichukulia seriously, alafu anaanza kulisambaza na vitu kama hizo. So kama story hiyo ambayo nimekuletea, lakini story ambayo iko town bwana kuhusiana na Darasa CMG mwenyewe, yes, hiti wa ngoma ya maisha na muziki Darasa, unajua zile, mtu ambaye amekaa kimya sana almost mwaka mmoja. Yes, kama ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao tulishabahatika kufuatilia yes interview ya mmoja kati ya producer wake, namzungumzia Aba Process, ambaye pia aliwahi kuulizwa swali kuhusiana na Darasa kwamba Darasa anatumia madawa ya kulevya, kwamba Darasa yupo sober house, lakini Aba Process mwenyewe alifunguka na kusema kwamba hizo ni story tu ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaamua kuzusha kwa sababu Darasa right now yupo kimya, ameamua kukaa kimya kwa ajili ya kujipanga kwamba anakuja vipi kwenye game la muziki wa hip hop kwa utofauti zaidi, unajua zile. Yes, akasema kwamba Darasa hatumii madawa ya kulevya na wala Darasa hayupo sober house. Sasa kuna clip video ambayo imevuja, ni clip video ambayo inatembea nao kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Darasa akishuka kwenye ndinga moja hivi, unajua ile magari fulani hivi yani, alafu anashuka alafu anawasalimia, kuna watu kadha wa kadha pale anawasalimia kwamba Darasa mwenye mziki wake wa hip hop hitmaker wa ngoma ya maisha na muziki kwamba amerejea kwenye kiti chake kwa mara nyingine, yani kwa utofauti wa aina yake, unajua zile. Sasa kikubwa tu ni kwamba endelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV. Mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nakusogezea na kuletea kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, na nitahakikisha kabisa hilo dude, wewe ambaye umeamua kuichagua Bongo Konki TV ndo mtu ambaye atakuwa wa kwanza kukipata hicho kidude ama kulipata hilo dude ama kuipata hiyo ngoma, ambapo pale tu atakapoiachia. Kikubwa tu endelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV. Right now let me sign out next time. Bye bye.